Ni ibada ambayo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walitarajiwa kuhudhuria kwa pamoja kabla ya Rais William Ruto kuamua kutohudhuria ibada hiyo. Hata hivyo, uamuzi wa Rais Ruto haukumzuia Gachagua kufika kaunti hiyo ya Embu kwa ibada ya kanisa, wakati ambapo anapigwa na mawimbi makali ya kisiasa. Naibu wa rais hakusita kulizungumzia swala la kung'atuliwa kwake kwa mara nyingine, akiibua swali kuhusu iweje uamuzi wa mamilioni ya Wakenya ukafutiliwa mbali na watu wachache, akionekana kuwanyoshea kidole cha lawama wale waliopanga njama ya kumng'atua.
Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli, watu ya Embu? Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Gitonga Mukunji, alipiga kura, alisikiza watu wa Embu vile wanase. Hata huyu WN alikuwa ameandika barua, akakuja Embu akasikiza watu, akapinduka, akafuata vile wananchi wanafanya nini.
Mjadala wa iwapo Gachagua anapaswa kujiuzulu kabla ya kung'atuliwa na bunge la seneti ukiendelea, Gachagua akionekana kama asiyekuwa na nia ya kujiuzulu, amedokeza kuwa ana imani na mahakama.
Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the constitution, the rule of law. So watu wa Kenya wako na imani sana, and they have faith that our courts of law will protect and uphold our constitution, and most importantly, always protect the will of the people, because the people are supreme.
Bunge la Seneti likitarajiwa kujadili kung'atuliwa kwake Gachagua ofisini siku ya Jumatano na Alhamisi wiki hii. Katibu wa Seneti amedokeza kuwa Gachagua atakuwa na saa 4 siku ya Alhamisi kujitetea dhidi ya madai yaliyowasilishwa dhidi yake. Rais William Ruto akilaumiwa na wakazi wa Mlima Kenya kwa masaibu yanayomkumba naibu wake, wengi wao wakimsuta vikali kwa kumsaliti Gachagua. Naibu huyo wa rais amewataka Wakenya kushikilia amani, akisisitiza kuwa uamuzi wa Wakenya sharti uheshimiwe.
Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi ingine, na hii nchi ni yetu. Kwa hivyo watu wa Embu, mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike.
Macho yote sasa yataangazia bunge la Seneti, bunge la kitaifa likitarajiwa kutetea hatua yake ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Naibu wa rais ametwika mawakili takriban 20 wakiongozwa na wakili Paul Muite majukumu ya kumtetea dhidi ya madai ya bunge, ikikisiwa kuwa mawakili hao wana mashahidi watakaofika mbele ya bunge la Seneti. Kujadiliwa kwa kubanduliwa kwa Gachagua kunajiri wakati ambapo wandani wa karibu wa Rais William Ruto wanaendelea kusisitiza kuwa sharti Gachagua atimuliwe, wale wanaomuunga mkono Gachagua wakisisitiza kuwa madai yaliyowasilishwa hayana msingi wowote na kuwa ni tofauti za kisiasa. Swali ni je, Gachagua atastahimili mawimbi ya kisiasa yanayompiga? Ian Keitani, runinga ya K24, Nairobi.